Hivi ushawahi kukutana na wale wadada wanaosaka wazungu, yaani wale wadada ambao wamejitoa kwamba wenyewe wanatafuta wazungu? Kukutana nao kama kuna sehemu ya wazungu hivi, wanafanya vitu vya ajabu. Wale wadada wako tayari kuuza utu wao. Yaani wewe ndugu mtazamaji, unabaki kuona aibu, unatamani hadi kuukana utaifa wako. Ni nani aliyewafundisha uuze utu, unatakiwa ufanye vitu vya ajabu ajabu ili udraw attention ya yule mzungu, yule mzungu ndo akupende, akuhitaji. Wazungu huku kwao sheria kali sana kuhusiana na mwanamke, kwa hivyo ni ngumu mzungu kuja kukufuata na kuanza kukutongoza tu. Fika Tanzania sasa au wanapofika Afrika, shangaa kuona wale wanawake wanavyojitoa, wanavyojiachia, wanavyotoa utu wao kwa ajili yao. Wanapata taswira ya kwamba wewe upo pale kibiashara, inakuwa ni rahisi kuja kukufata kuzungumza na wewe kwa sababu umeshamwashiria kwamba it's easy na upo kibiashara, kwa sababu hata wao wakifika kwenye nchi zetu huwa wanasoma utamaduni wetu na wanajua kabisa kwamba mwanamke wa maana Tanzania anatakiwa kubehave vipi.